Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amehimiza haja ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani ili kupunguza joto la siasa nchini. Akizungumza baada ya kufanya kikao na bodi ya COTU, Atwoli alionya dhidi ya wanasiasa kuendeleza misimamo mikali na kuwataka Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuzingatia mazungumzo ili kuweka mazingira bora ya biashara na maendeleo.
So chest thumping must stop. These two groups must impress upon dialogue. They have no option. Huh? And this is not to say we are saying they go and share the government, but they must start talking to one another. Since August up to this time I'm talking, our records and our research at COTU tells us we have lost more than 100,000 jobs. And so many firms are preparing to lay off workers. Don't say in the opposition, don't plan for 2022. Plan for stability, political stability in our country right now.